Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa katika jambo zito kama hili ambalo linahusisha misitu. Anasema misitu ni uhai, na siku zote kwenye misitu ndiko simba anakopatikana, ndivyo sivyo? Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, basi ni jambo jema sana. Sisi kama Simba leo tumekuja kudumisha kule ambako simba ndiko anakoishi. Kwa hiyo simba anakoishi ni kwenye miti, basi leo tumepanda miti. Kwa hilo peke yake niwashukuru sana watu wa TFS kwa kuliona hili na kutushirikisha sisi ambao tuna asili ya kukaa porini ambako ndio kwenye kupandwa miti. Lakini kwenye miti vile vile ndio mambo yote yanakopatikana, ndivyo? Hali ya hewa nzuri, kama hakuna miti ya kutosha ni tatizo. Kama hakuna miti ya kutosha uwezekano kupata maji hakuna. Lakini unapopatikana maji ndio vitu vyote na viumbe vingine vinapatikana humo. Vyura pia watapatikana humo. Japokuwa simba akinguruma basi na wale vyura pia wananyamaza. Lakini sehemu ya misitu. Mimi niwapongeze sana kwenye hilo. Niahidi kwamba tuko pamoja. Mimi kama kiongozi wa technical bench wa Simba nimefurahia jambo hili. Naamini kabisa nitakuja kuangalia mti wangu nilioupanda pale. Mkija hapa nitakuwa nakumbusha jamani, na mti wangu nimepanda hapa. Lakini yote kwa yote tuwashukuru kwamba jambo hili liwe endelevu na liendelee na watu wengine waone kwamba ni jambo jema. Kama miti ni uhai, basi na uhai uko kwetu sisi na viumbe vingine ambavyo viko hai. Niwashukuru sana watu wa TFS. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja.
Kwa niaba ya kamishna wa uhifadhi Profesa Dos Santos, napenda kutoa shukurani kwa klabu ya Simba kwa maana ya uongozi, wanachama pamoja na bodi ya wakurugenzi kwa kuona kwamba tunaweza tukashirikiana na sisi TFS katika kuashiria umuhimu wa mazingira kwa kupanda miti. Sisi TFS, labda tu niwaambie, sisi TFS huwa tunafurahi kwenye misitu yetu akiwepo simba, kwa sababu anapokuwepo simba kwenye msitu, misitu inakuwa salama, shughuli za kibinadamu zinapungua, uharibifu wa mazingira na wenyewe unapungua, kwa sababu uwepo wa simba akiunguruma eneo la msitu, hivyo vitu ambavyo nimevisema ikiwepo vilimo vya kuhamahama visivyofuata sheria, ukataji wa miti na wenyewe unapungua. Kwa hiyo kwa kiashiria hiki cha leo cha Simba kuamua kupanda miti eneo la mjini, inamaanisha kwamba Simba kama klabu imeona umuhimu wa sisi watu ambao tunakaa mjini kufurahia kivuli. Hatuhitaji simba mjini, ila tunahitaji kivuli. Kwa hiyo hiki kiashiria cha leo cha upandaji wa miti sisi kama TFS tumekifurahia sana, na ningeomba uongozi wa timu ya Simba ili isiishie hapa, tuendelee kupanda miti kwa miaka ijayo au kipindi kijacho kadiri mtakapokuwa mkipata nafasi. TFS sisi tupo kila wilaya, kwa hiyo inaweza isiwe mjini, lakini tunaweza tukaenda hata wilayani tukafanya hili zoezi la upandaji miti pamoja na klabu ya Simba. Kama jinsi kauli mbiu ilivyo, Simba nguvu moja, tunaamini pia TFS na Simba tukiunganisha nguvu, basi tunaweza tukafanya mambo makubwa katika kuhakikisha kwamba miji yetu inakuwa ya utulivu na inakuwa ina hali ya hewa nzuri kwa ajili ya manufaa yetu. Nimefurahi sana kumsikia Mwalimu Mgunda akihusisha uhusiano wa upandaji miti pamoja na upatikanaji wa maji. Hilo ni jambo la msingi sana. Kama mnavyofahamu, hali ya mazingira siku hizi imekuwa ikibadilika mara kwa mara, mvua zimekuwa ni nyingi, mafuriko kama mlivyoona mwaka huu Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wa kamishna wa uhifadhi ningetia rai kwa wananchi pamoja na klabu nyingine kuiga mfano wa Simba kwa kuanza kupanda miti maeneo ya mijini, na hiyo itatusaidia kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
Uhai wa nchi yetu unategemea sana uwepo wa misitu ya kutosha na mazao yake. Kwa wale wasiofahamu pia ni kwamba nyuki wote wa Tanzania wanahifadhiwa na TFS. Na watu wanasema bila nyuki hakuna uhai. Haya yote niliyoyasema yanaonyesha umuhimu wa taasisi ya TFS kwa uhai wa nchi ya Tanzania. Sisi kama club ya mpira Simba tunaamini kwenye maisha endelevu ikiwemo uwepo wa misitu ya kutosha na uhifadhi.
Bila kuwa na misitu na uhifadhi wa misitu mzuri, hakutakuwepo na Tanzania endelevu, hakutakuwepo na Simba endelevu. Simba ni klabu ya mpira inayoangalia mbele, kiongozi barani Afrika, na tunaamini kabisa kupitia misitu ni jambo la msingi sana kulifanya. Leo hii tumeona tusitoke Dodoma bila kuacha kumbukumbu muhimu kwenye eneo la uhifadhi hususan wa misitu kwa kupanda miti. Na tunasema kwamba kwenye misitu ndiko simba anakoishi. Uhai wetu utaendana sana na uwepo wa misitu.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.